Ndiyo, ni General de Brigade Foudre Rouge Igwe, commandant force des forces spéciales de Wazalendo du Sud Kivu, FC Waza, Escan Bar AIC ALC. Bon, juste fatana na swali la mtangazaji, namna ya kutoka Makobola hadi kufika hapa kwetu Uvira. Sisi tulipoondoka Makobola kuingia hapa, tuliingia hapa kwa risasi, tulipambana na tulifanya jihada kubwa sana ili kukomboa mwingine wa Uvira. Tulipokuwa tukipigana kabisa, tukaonekana tunalemea wenzetu, yani adui zetu nguvu, wakalemewa nguvu, na walipolemewa nguvu wakakimbia mwingine. Walipokimbia mwingine na sisi tukaingia ndani ya mwingine. Yani kiukweli kabisa hapo Katongo kulipitikana vita kali, vita kali sana kabisa, ambao maofisa wao wengi wamepoteza maisha pale, wengi wao wamebakia hapa Uvira, Katongo, Kigongo, Makobola ya kwanza, Makobola ya Fizi, hapo Mtambo, Tuwe Tuwe, walibaki pale kabisa wengi. Yani ni jambo la kufurahia sana, maana makamanda wao wengi wamefia hapa, na jinsi walibaki hapa ndo imetupa nguvu zaidi ya kuwapepeta, kuwapiga kabisa, kuponda wale majeshi wao na kuingia katika mji wa Uvira. Jibu ni kwamba hawakuweza kujiondosha katika Uvira, pana, ila walipigwa.
Habari inayoendelea ama iliendelea hapo nyuma kuhusiana na kifo cha Willy Ngoma ya kwamba hakufia Rubaya lakini Uvira, hiyo habari inakuwaje?
Hiyo habari ni ya kweli ndugu mtangazaji. Willy Ngoma, Sultani Makenga, Joseph Kabila Kabange, rais mstaafu, Marcel Kishambo, Joel Namnene, meya wa jiji wa M23 adjoint na bourgmestre de commune ya Kalundu, pia wote walifia hapa Uvira, na wengine maofisa wao wengi sasa, wengi kibao, maana walikuwa watu 80 ndani ya renyo 80 personnes, na waliopoteza maisha pale pale ilikuwa 47, na wa blessé de guerre ilikuwa 23, na wengine wakafia munjia sauf walikuwa watatu.
Mheshimiwa, kabla tujaingia kwenye swala letu nzuri ama la leo, tutaka kujua kabla wa M23 kuingia hapa Uvira, mlisema kutokana kuacha kwanza FARDC, nyinyi kama wazalendo mlikuwa na purukushani, huyu anajimimi kuwa jenerali, huyu jenerali, na leo tena kitu najirudia, mnaanza jikwalize, sijui hii kundi ni ya huyu, hii kundi ni ya hii. Uone kama inaweza kuleta utata kesho?
Bo, kungambo ya hiyo swali mimi sina jibu pale, maana wamoja si wazalendo halali kama walivyo ndani ya government, ndani ya jeshi la taifa, ndani ya FARDC. Wamoja si wazalendo halali kabisa, maana wazalendo wetu wamoja wako infiltré na FARDC pia nayo iko infiltré, na wale wanaoleta makundi makundi fulani fulani kucréer mizozo, wale ndo wanatuma hicho kitu kinaonekana na iko na kuwa suspect juu watu wako wanakuwa jikuta watu wako wanajitangaza hawana hata majeshi ndani ya front, yani ndani ya vita hakuna soda wao wako mule, wako wanashinda wanadeambile muvile ya Uvira pia sawasawa na FARDC, jeshi la taifa. Yani sisi Wakongomani tumeonekana kwamba ni viduru kama inavyosemekana kwa adui, anatuambia aseme Wakongomani ni vifu, yani hatuna akili kabisa. Sisi wenyewe ndo tunaouza nchi yetu, na engine inayoleta ile ni wale wanaojiita macoordinateur wa ma mouvement politico militaire juu ya maintérêts privés zao, ndio wanakuwa wanashawishi wa commandant force wa moja, wanaambia commandant force tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa unakuwa jikuta maturité scientifique aussi que administrative ya bale wa commandant force nabo haina nguvu, wanawafata gisi wanaenda wanacréer ule makundi ule makundi, wanakuwa hawa wanaenda leo, wanaenda kwa gouvernorat, wanaenda wapi, au wanaenda wapi. Ile inatuzaraulisha sana, sio kwetu sisi tu, pia kwa viongozi wa mitaa wa civil, donc les autorités civiles, administration kungambo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususa idara jimbo la Kivu ya Kusini iko down sana, yani iko chini sana, kusema kwamba na ndio maana nalituma wa Barundi wakati watu walidéplacer walikimbia, wanakimbilia Burundi, hawakutubana na heshima.
Maana hatujiheshimii huku kwetu, walitubana jinsi tunavyodibana huku kwetu. Huko nakutana meya wa mji wanamweka ndani ya camp de réfugiés, ile autorité yake hana. Hata gavana wa jimbo anamweka muka ya autorité, muka de réfugiés, ile autorité yake, ile pouvoir yake hana. Donc wanatusabote mpaka kutapia mwisho à l'étranger du pays. Inaomba tudirudie eko, tukamate autorité yetu na pouvoir na huu macoordination wa mouvement, oh, sie ni watu fulani, oh, sie hiyo ndio nayo leta vurugu. Hapa juzi juzi nisoma kwa réseaux sociaux banatangaza aseme kuko coordo mwa tena nakuya ako na partager bazalendo juu ya maintérêt privé, ana contacte huyu, ana contacte huyu juu waanze tena kutoza maushuru. Wana kwa kutana mtu alikimbia, alikuwa makambi ya Tanzania, makambi ya Burundi, ya Zambi, alikimbia wala kukuwa na shie muvita. Sasa coordo mzima wa wazalendo wa basoda iko wa société civile na jiretrouver mu camp de réfugiés kwa nakula njegele. Kweli wewe ungali patriote et leader en exil. Kisha sasa naona kamani kanakuwa anarudia anakuya leta tena vurugu ndani ya wazalendo. Hiyo si jambo la mzuri, na naomba wenzetu kukuwa unis une fois pour toutes. Hapa kwa coordination mbili ya RAD na ya VDP, ni aiza uko murade aiza uko VDP, c'est tout. Ule wengine ma coordination wakuya ngamu na huku na huku havina maana.
Kwa kumalizia pointi, mheshimiwa, kibani kyako wewe kama mzalendo wa kweli, una lipi labda la kusaidia, angalau shauri pengine inaweza kusaidia kuwa ile vikundi vikundi ishe?
Mie ningewaomba waachane na vikundi vya barabara. Shauri langu ni moja, tuangaje front. Mzalendo haiko mcessez-le-feu. Shie kwenye tuko mufront, tuko tunapigana RR 24 h sur 24 h. Tuko mufront moyen plateau RR ya Uvira. Sasa tuangaje kwanza front, tudéloger adui fasi yoyote iko bila hata coordination moya. Coordination ya vita ni front tu, hakuna ingine coordination. Hii ma coordination za maintérêt privé hazina maana. Coordination ni moya ale mu front. Shie kwenye tuko mu front usiku na mchana. Tudéloger kwanza adui, tujirassurer que kwanza adui tunamtia hata même ku 80 km na ville ya Uvira. Tumtie basi kwanza, tumtie hata Katogota basi. Adui tukimweka pale Katogota, ndio kule ma coordination labda unaweza rudia. Mkuye tafuta chakula. Meka même ile kusema kama no tufanye ka coordination juu ya chakula, tuende ku gouverneur, tuende wapi? Hapana. Tungeomba na gouverneur naye akuwe strict, basaidie wenye wako ma ligne de front. Mzalendo mwataparetre Muvira sasa anakuya beba chakula muvile ya Uvira franga nini ule. Kwanza mie ningeomba kivyangu selon mie bamshike, bamufunge, bamuulize wapi kwenye anawekea front. Chakula zote ziende mu front, kule kwenye hazitafika mu front, kule kwenye kuna katiwa ma liaison ndo wa commandant force wanaweza fika kusema shie watoto wako fasi fulani, tunakuya déclarer chakula iende pale, lakini kusema kama ima tour tena wanaweka donc mungamano mwapana. Front iko Runingu, bara forcer pale Runingu na baengager front yo, yani Runingu kuko front, kuko ligne de front ndo baengager ndo sasa front, donc vite kuwa officiellement sie bazalendo hatuko mcessez-le-feu, hapana.
Mheshimiwa, tuende kwenye pointi ya leo. Tukiangalia huko maeneo ya milima mirefu, lakini pia tarafani Fizi, front kabisa inakuwa katika hali ya juu. Je, nyinyi mnatarajia nini ama mnachunga nini ama mnakomia wapi ili mradi kwenda kufungua front kwenye plaine ya Ruzizi?
Bo, unaona pale kwenye ndo watu wako wana hawaelewi kidogo. Plaine de la Ruzizi ni route nationale numéro 5. Na kote kwenye kuko route nationale, quiconque qu'il soit son numéro, kuko cessez-le-feu. Na vita ya hapa inaengager ndo pays officiellement. Route nationale numéro 5. Inaengager ndo pays officiellement. Jeshi la taifa officiellement ndo iko na commandement pale. Kungambo yetu sasa sie bazalendo kusikia jeshi la taifa liintervenir, inatubidi sie tuanze vita. Sie comme ba patriote tufanye révolution populaire une fois pour toutes, gisi tulitoka Makobola, gisi tulifanya Munene, gisi tulifanya Katongo, gisi tulifanya Kigongo, tufanye front officiel, révolution populaire toute. Sasa gouvernement itatuacha tukufe, tatura vita yetu.
Na tutadéloger adui na tunamfikisha mahali alitoka.
Neno fupi kwa kumalizia ambayo itagusia raia lakini pia serikali ya Kongo na jeshi.
Neno fupi, yani kusema kwamba tudikamate ni ba autorité civile, surtout mie sana ndagusia pale kwa autorité civile. Bon, tuko mu bataille, c'est pas le camp de civil venir visiter à tout moment ba militaire. Surtout ba civil kwa kuyaona, oh, mie ndo société civile iko ku région kila saa, iko ku secteur kila saa. Ça, ce n'est pas bon, puisque il faut prendre la dignité de bataille. La raison pour laquelle unaweza kutana wale ba civil wenye wako nakuya visiter ba autorité, hein? Ba autorité civile à tout moment sont des infiltrés. Bako ba infiltrés puisque ça tulingia mu Uvira mulibakia hakuna ratissage ya mzuri yenye ilifanya na msako yafanyiwa pour que tu déchiffrer huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, non. Ile ma visite inutile. Oh, mie ndo président plaidoyer comme le messager du peuple wa kipindi Amka Tujenge, ndo vile nakuya kuona commandant région, nakuya kuona commandant brigade, ça ce n'est pas, havina importance mwa wakati. Oh, mie ndo mtu fulani, tuachane na vile kwanza, tuatie ba autorité bafanye kazi yabo, politique tumike kukotea kusaidia ba militaire na ba militaire nao baassume rôle yabo. Juu kukikuwa vurugu ba civil mnafanya ile mavurugu ya mingi mingi, tutapoteza tena mabataille. Kumbe tuachie kila watu maatibisho yake. Kama we ni raia, raia fanya media zako, fanya ma meeting yako, achana na mavisite inutiles, peut-être atui kama uko infiltré, uko déjà influencé na ennemi, unakuya ona ba autorité militaire.
Mheshimiwa, neno la mwisho, hivi auoni kama hizi transaction ambayo inakuwa kutokana na niseme magari kutoka Uvira kwenda Bukavu, lakini pia kutoka Bukavu kuja Uvira, hawezi kuwa na shida fulani hivi?
Bo, watu kusikia wasikii, ni kipindi kigumu, ni kipindi cha njaa. Njaa iko mingi mu watu wanajidéplacer kutafuta chakula, ni vigumu sana tena, ile nayo ina cause au moins 55% ya insécurité totale ya ville ya Uvira. Sasa tukisuspendre ile tena, watu wamoya wanalia njala. Inaomba tu kwetu sisi wazalendo na jeshi letu la taifa ambao wanashikilia makamba za contrôle, kurenforcer tu contrôle, kufanya tu surveillance yenye iko totale, kurenforcer tu sécurité. Yani gari napita, wanamwanga kila kitu chini, wanasopa na makadi, yani macarte, wanaangalia kabisa. Wale ambao watajikuta hawana macarte wanahojiwa sana na kuangalia usitae yalipua kabisa, kupima kuwe mamesures ya mapua, ile mapua ya mrefu, no, no get in Uvira.
Na huku plene wapi kwenye mnasimamia Wasai, adui yako wapi na nyinyi wazalendo mko wapi?
Adui iko Sange.